Ukishaona mwanaume ana akili, ataanza kukwambia, unajua bwana, nimenunua sabufa, nimenunua smartphone, nimejenga, nimenunua kiwanja. Yaani kila anacho kinani anakuambia nina biashara kubwa, nina biashara pale mjini kati. Hello, vipi leo mzigo umeingia? Hello, vipi leo? Kuna mzigo unatoka Dar, hebu nenda utaupokea pale Nata. Puzi, yanamhusu nini hayo? Puzi tu. Tunaelewa. Yaani ukishaona wewe ni binti, una mwanaume anayasema hayo mbele yako, hana akili huyo, atakutesa. Atakutesa. Na wengine wana pretend. Kuna kijana mmoja anasema, mchungaji, nilikuwa sikuelewi, sasa ndo naanza kukuelewa. Anasema unajua haya mafundisho tunafundisha kila siku, mara kwa mara nafundisha mara kwa mara. Na moja ya vitu ambavyo natakiwa muombe Roho Mtakatifu akusaidie ni kuyaelewa unayoyafundishwa. Uyaelewe, yatakusaidia sana. Lakini kama unakuwa unayasikiliza unasema, after all mchungaji yeye wa siku nyingi sana huyo, sisi sasa hivi sisi ndio wenyewe tunajua michano. Unajua vijana, sisi tunajua michano. Sisi tunajua kupanga chorus, mpaka binti anaitikia, mtikise, si mtaingia kwenye ndoa. Kwani kuna shida gani? Wewe panga chorus, tikisa, panga maneno yako vizuri, rekebisha sijui nini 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 nini, mtaingia kwenye ndoa ndio utaanza kuelewa. Utaanza kuelewa. Sasa yule kijana akasema, mchungaji, ndo naanza kukuelewa elewa. Yaani nilikuwa, unajua kipindi cha nyuma ulikuwa ukitufundisha hatuelewi, ila sasa hivi ndo naanza kuelewa. Na unajua alifanyaje? Yaani yeye alisema hivi, yaani mimi nataka niende nitafute binti mmoja kule kijijini ambaye ni mshamba mshamba. Nafikiri yeye nitampeleka ninavyotaka yeye. Yaani ninavyotaka mimi nitampeleka peleka. Kwa hiyo yeye akaenda kijijini kwao akaoa mwanamke ambaye ni mshamba mshamba. Nikamwambia hayo ni mawazo ya kijinga. Yaani hata kama utamtoa mwanamke kijiji cha namna gani, utamleta mwanzoni ataonekana ni mshamba mshamba kama ulivyomwona. Utaonekana wewe anakuja na kimbia. Wewe njoo hapa abe. Mwaka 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 mwaka. Baada ya muda kidogo tu atazoea mji. Atazoea kwamba wanajibuje. Ataanza kujifunza. Jamani, ulimwengu ni darasa tosha. Sasa yule mama akapata darasa bwana. Sema kuja kijijini amekuja mimi. Akapata darasa. Wapo wa mama wanajua kufunda, wakamkalisha wakamfunda. Yaani yule mwanaume mpaka sasa hivi analia. Anasema, hey, yani kile nikikisema, yani yule mwanamke ni ngangali. Zamani ilikuwa ni kafwe, kulikuwa na ngangali, si ngunguli. Kwamba wao wanasema ni ngangali. Sasa yule mwanamke akasema mimi ni ngangali, mwanamke akasema mimi ni ngunguli. Sasa tunaona sasa tuna nani? Sisi tunaelewa pendwa hivi. Kwa yani lazima ujinga uutoe ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa katika mambo yako. Lakini hivyo hivyo wengine akasema, mchungaji, unajua bwana, hawa mabinti hawa usipokuwa na tu trick trick huwezi kuwapata. Wapo vijana wanasema hivyo. Wapo vijana wanasema hivyo. Yaani bila kuweka tu trick trick, unagusa mfukoni nini na nini, anasema unamchapa kidogo hapo kidogo, unasikilizia, hawezi kukuelewa vizuri. Hawa binti watakiwa uwe unachapa kidogo, alafu unapanga vesi, unafanyaje? Au jamani sikiliza, kwenye ubavu hatupangi vesi. Umeona? Usije ukalazimisha. Amekukataa, achana naye. Sio ubavu wako. Kwenye ubavu hatupangagi vesi. Ubavu unaitikia moja kwa moja. Samahani mimi bwana, naitwa fulani, nini. Kwanza ubavu wako ukishaukaribia tu, hata kabla hujaanza kuchumbia, ukianza tu kuonyesha ile dalili ya kutaka kuchumbia, na wenyewe unaanza kuitikia wenyewe. Sema, yani wewe unavyosikia naye wow, na yeye mwenyewe anaanza kusema wow. Kwa hiyo ukisema tu na yeye anasema huyu huyu. Sasa haangalii vitu vingine, ni ubavu. Lakini sasa wewe una yule bwana kwanza ni kuna ndugu mmoja yeye mambo yenyewe alikuwa ni mchaguzi mzuri. Unajua mchaguzi? Na alikuwa anachekana wengine.
Mchumba gani yule, mwanamke gani yule bwana? Yaani anakosoa kosoa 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 kosoa. Sasa siku anaoa sasa, aliyekuja kumuoa. Tunaelewa mapendo? Yeah. Yeah. Hakuna triki. Wewe tumia triki. Mungu hadhihakiwi. Kwenye ndoa hiyo triki yako utakuja kuelewa kwamba ilikuwa na faida au haikuwa na faida. Sasa wewe kidogo tu. Kila Jumapili inakuwa kama vile ni sadaka. Kila mkiona na tu shwa. Kila shwa. Kila mkiona shwa. Umekunywa chai. Wewe mwenyewe utajanywa chai. Wewe unauza umekunywa chai. Kisa tu uonekane kwamba ni unaandaa kabisa ka mzigo. Ndugu mmoja akasema yeye ilibidi, yani aliamua kuchange 2000 mbili. Kwa kila kutana naye 2000 hii hapa. Nakunywa soda. Kuna soda 2000 jamani. Labda kama mmeenda hotelini, kwa hiyo hotelini kuna soda mpaka za 5000. Utakunywa hela ya soda. Na mama baby, mimi na kiu. Nataka kunywa ka soda. 20,000. Umeona hela ya soda? 20,000. Unaanza kusota tena. Mwenzetu ametua.